Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu hawaamini kuwaona Zuchu na Diamond Platnumz pamoja na wanaendelea safi, na jana walikuwa Bravo Coco Beach wakimuunga mkono, wakisapoti jambo la Jux Night to Remember. Unaona bwana, so wao kama wanafamilia wakaenda kumsapoti rafiki yao Zuchu na Diamond Platnumz. Kiukweli watu hawaamini. Huyu akasema kwamba kiukweli katika watu waliotakiwa kumwelewa Zuchu ni sisi wanawake. Hivi mnadhani kutoka kwenye mahusiano leo huyu kesho yule ni jambo zuri? Hivi unaweza kukimbia mvua Tanzania na kwenda Kenya kujifariji kuwa hakuna mvua? My friend, mvua ni ile ile napo inanyesha. Anasema kwamba mwanaume anaweza kuwa malaya sana ila akawa na upendo wa dhati na wewe. Huko mtaani watu wanapigwa matukio ya Zuchu cha mtoto, na kama kweli unampenda mwanaume wako utaomba kwa Mwenyezi Mungu amrekebishe na sio kumkimbia, sio poa. Kiukweli mimi namuelewa sana Zuchu, sio kidogo. Silaha kubwa kwa mwanaume ni uvumilivu. Anasema kwamba na Mungu ataleta heri kwenye hilo. Zuchu, go on mama. Hata wazazi wetu hasa baba zetu walikuwa hivyo, tena zaidi ya Diamond Platnumz, lakini mama zetu waliomba uvumilivu. Naungana na wewe Zuchu, mshikilie, yamkini wewe ndio utakuwa msaada wa Diamond Platnumz kubadilika. Naamini ipo siku atabadilika. Huyu akaja akasema kumbuka, haya maisha mnaoyaona ya Zuchu na Diamond Platnumz wame waruhusu myaone. Vipi yale ya ndani ambayo waga hamyaoni? Huyu akaja akasema kwamba majanga, ona majanga, mtoto niso kwamba mtoto nisomeshe mie alafu apate kazi anitukane. Huyu akaja akasema kwamba watu hamlalagi jamani, kwa sababu kwamba Zuchu hasikii wala haoni kwa Simba la Masimba. Yakasema kwamba Zuchu abanduke kwa Simba. Alafu sasa hivi tusikie hamumuonei huruma mwanamke mwenzenu. Huyu akaja akasema kwamba waliodhani wameachana kama mimi naomba like hapa, ila mchepuko. Huyu akasema kwamba we chezewa ukimaliza kwenda nimependa. Kwa sababu kwamba huyo binti anaweza kuua simba peke, huyu binti anaweza kuua simba peke yake bila kuwa na silaha aisee. Huyu akasema kwamba if till death do us party was a person. Huyu akaja akasema kwamba twende mbele turudi nyuma kidogo, au sikia twende mbele turudi nyuma, au basi twende mbele. Ndugu yangu, hapo napoteza muda tu, hakuna cha maana. Huyu akasema kwamba nawakumbusha tu chama cha waandika comment, msisahau kama mliitwa inzi. So kabla huja comment chochote fikiria hiyo kwanza. Okay, I'm out. Wanaotaka atoke kumbe wanataka wanaotaka utoke kumbe ndo hao hao wanataka waingie. Yakasema kwamba ila mavazi ya hawa wasanii kwa sababu kwamba Mange Kimambi kimemshuka shu, anasema kwamba tumtagi ni kwanza kazi kwake, akipigwa matukio atajua njia ya kutokea kula bata. Yakasema pia kwamba inzi huku kwa comment wanavyojua kumsema Zuchu, nyie nani anawafuatilia mabwana zenu hivi? Mkija hivi mkijua wanayoyafanya wanaume zenu huko nje itakuwaje? Ila wanawake bwana, humu mtasema mahusiano yenu hayawatesi huko kwenu na bado mno hakuna mahusiano yasiokuwa na milima na mabonde. Yakasema pia kwamba jamani, tena kwenye bando langu haya, endeleeni na dharau. Huyu akaja akasema kwamba Mungu akupe hivyo vizuri maishani mwenu. Anasema kwamba Mungu akupeni vivyo vizuri maishani mwenu. Anasema Zuchu, wewe umekomaa kiakili sana. Mimi siwezi kumwacha mwanaume kiasi kwamba kisa kanichiti. Anasema kwamba nitamwacha kwa vingine. Yakaza pia kwamba ila binadamu nyie wenyewe ving'ang'anizi, sema tu basi hamna umaarufu. Yakasema pia kwamba legends know how kwamba legends know Diamond Platnumz anafanya nini, the way she dress, mental health is real. Yakasema pia kwamba amenikera sana huyo Zuchu na likaptula lake kama muuza karanga. Yakasema kwamba mama anabwata binti sasa. Kwamba mama anasema yuko tayari hata kuingilia ugomvi Lakini binti yuko huku yeye anakula bata na hasikii wala haoni. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba our very own Annie Idibia, yani you too busy proving a point, anasema than taking care of your mental health. Akaweka emoji ya kulia kwelikweli. Sasa huyu hapa anasema kwamba Zuchu ni kama Annie Idibia tu, yani yuko busy kuwaprovia watu kwamba yuko sawa wakati angidili na kutreat akili yake. Huyu akasema pia kwamba huyu atakuwa kichaa kwenye haya mahusiano, yani anajizalilisha kwa kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema ha I beg you leave Zuchu alone. I wish things gets better for them. I love Zuchu. Huyu akasema kwamba hii naye anasema hii naye hapana, na so kwa hizi pesa haki hela kaimba mwenyewe, hakuna mwanamke aliyemzidi ila depression yo. Kwa sababu kwamba yeye ni star, ndio maana taarifa zake mnazipata. Wewe hapo ulipo usikutwe unateswa na mapenzi ya Saidia Fundi. Akasema pia kwamba ni kweli, ila haya kuhusu, mind your own business. Yakasema pia kwamba kunywa maji moyo wako uelee, upunguze visokorokwinyo cha maisha ya watu wasio, kwamba kwa maisha ya watu wasiokuhusu. Okay. Yakasema pia kwamba kapo ya Hamisa na Aziz Ki imefanya nione kapo zingine zote zinaboa, yani hawaendani. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba yani Aziz alivyo na Yakasema pia kwamba hata wewe vinaweza kukupata muda wowote, ngoja siku ukutane na allergy moja hiyo ili kwamba wewe uumuke kabisa. Kwa sababu kwamba hata Hamisa na Aziz Ki hawaendani tena. Azizi By the way, watu wanaandika hapa vitu vya ovyo ovyo vya kuzalilisha.